Japokuwa nimesikia pale unalifanya mara kwa mara. Hem, tupe kwanza vitu ambavyo umevipitia kuanzia unaandaa na mpaka leo pia ulivyofanya hapa.
Kwanza ni tukio ambalo leo ndo mara ya kwanza kulifanya, ila ninatarajia kufanya mara kwa mara, na nimepitia vitu vingi kwa sababu kampeni yangu mimi iko mtandaoni.
Ndio.
Nimepitia matusi, dharau, kuonekana kama vile mtu ambaye natoka kwenye mstari, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa vipodozi.
Ndio.
Wengi wakati naanza hii kampeni waliniambia kashaishiwa. Kama, yani ndo basi, lakini ni moja ya vitu ambavyo mimi nilivieka nitakuwa navyo.
Okay.
Yani unajua kila mtu ana kitu chake ambacho anakijua kinaenda wapi. Mimi naweza kusema hii kampeni ni moja katika vitu ambavyo vipo katika memorandum yetu ya kampuni. Haiko kampeni, ziko kampeni nyingi nyingi nyingi, kwa sababu nashirikiana vizuri na mume wangu, tunashauriana kampeni gani kitoka hii inaenda ipi, hii iende kwa mwendelezo gani. Lakini hii ndio kampeni kubwa ya Somo na Mwari katika kuwaokoa wanawake juu ya kansa ya shingo ya kizazi.
Ulikuwa unaomba ulinzi pale, ushai kutekwa, kufanyiwa vurugu labda ama kutishiwa amani?
Sijawahi kutekwa, ila nishatishiwa sana amani, kwa sababu kitu ninachokifanya nawazungumzia wanawake waache kujitengeneza maumbile yao kwa kutumia vyakula. Wakati huo kuna watu wanatengeneza magrupu ya WhatsApp na wanalipwa ili kufundisha wanawake waingie katika hayo mambo, lakini kuna watu wanatengeneza tayari kabisa, yani washaandaa kabisa kwa ajili ya kuuza. So vitisho vilikuwa vingi wakati naanza hii kampeni. Namshukuru mume wangu aliniambia hata iweje, binadamu kaumbiwa kufa. Yaani wewe ikifika kama wanataka kukuua watakuua tu, kwa sababu ndio ahadi yako. Akawa ananitia moyo zaidi. Kwa kweli ni kampeni ambayo niliondoka uoga, nikaamua tu kuendelea nayo.
Okay. Umeshakutana na matatizo mengi sana ya kina dada.
Yes.
Moja ambalo lilikushangaza likakusikitisha ni lipi na lilikuwa linahusu nini?
Yaani kwanza tatizo ambalo lilinishangaza na nikajiuliza, hivi sisi wanawake tuna akili, tunatumia akili ama ni kitu gani kinachotushawishi? Ni msichana ambaye alienda kumfumania mume wake. Mume wake akamwambia hauna utamu, ndio maana anatoka nje. Alipotoka hapo akaenda kwa marafiki wakamwambia achukue mgagani. Kuna kitu kinaitwa mgagani, atatengeneza utamu. Akachukua mgagani na asali akachanganya na chumvi, akaweka kwenye maumbile yake, akalipuka. Mpaka sasa niko nahangaika naye kwenye ishu nzima ya kansa ya shingo ya kizazi.
Kwanza tuseme si pole na hongera pia sana.
Asante sana.
Wanawake wenzako umewashika mkono kwa kiasi kikubwa sana kwenye haya matatizo. Unatamani nini yani? Labda kama serikali, taasisi yako inajulikana na serikali na kuna namna ambayo unaifaitia labda serikali ifahamu ama zile ngazi fulani za juu sana.
Kwanza niseme tu kweli, ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya for fun. Sina taasisi na wala sikuwaza kuja kuwa na taasisi, ila naweza kusema tukio la leo litanisababisha iwe isiwe lazima niwe na taasisi, kwa sababu naona kwamba hata Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima ameona ni kitu gani ninafanya, kanitia moyo, kanitia nguvu.
Okay.
Wanawake wenzangu, mimi sikutangaza redioni hii hafla, sikutangaza kwenye TV wala Instagram yangu sikutangaza, nilitangaza WhatsApp na wanawake wenzangu wakanitikia. Kiukweli wamenitia moyo na ninaahidi kuwapambania na kuanzisha taasisi kwa ajili yao juu ya kansa ya shingo ya kizazi. Na nashukuru Mama Dorothy Gwajima mheshimiwa amemwasilisha rais kwangu. Ina maana bila shaka maombi yangu yatamfikia rais, na rais atakapoyasikia najua iko siku tu, hata kama sio leo kesho atanita tu, kwa sababu nimeonyesha nia na ninaweza kweli, kwa sababu nishakuwa ni yule mtu ambaye siogopi vitisho, nimekuwa ni yule mtu ambaye siogopi maneno, lakini nimekuwa ni yule mtu ambaye nakihitaji hiki kitu nikifanye kwa nafsi na wala sio kwa kulipwa. Na ndio maana hata katika magrupu yangu wa WhatsApp mimi silipwi, nafanya hivi vitu bure, wanaoumwa na wachukua na wapeleka hospitali hivyo.
Naomba neno la mwisho kwa wanawake wote ambao pia wanaogopa pengine kusema matatizo yao kwa watu kama nyinyi. Hebu ambie neno la mwisho hapa.
Naomba kusema tu kitu kimoja kwa wanawake wenzangu kwamba hamna naweza kusema ni hamna mafanikio kama huyatoi. Lazima utoe. Mfano mzuri, mimi nisingesema nikasema it is okay, acha niingie hasara, kwa sababu event zinafanyika nyingi watu hawali, ila mimi nina package ya chakula, ina maana sio kwamba nini ni hasara, Lakini hasara yangu ni yangu, niseme, nisikilizwe na ifikike. Kwa hiyo naomba tu kuomba wanawake wenzangu, vyovyote itakavyokuwa, iwe hasara iwe faida, lazima useme ili usikike.
La mwisho mimi sijasikia hili wazo lilikujaje, yani ilikuwaje ukafikiria kufanya kitu kama hichi yani?
Ili wazo nilishasema kwamba chanzo kilikuwa mwanamke ambaye alikuja kunihadisia story yake kwamba anasikia miwasho, hayuko sawa. Hiyo ndio sababu ya mimi kuanza kupambania hiki kitu.
Okay.
Yaani ilinijia story ya mwanamke ikani touch. Nilivyoumia nikaona hapana, lazima nianzishe kitu ambacho hata kitanigharimu lakini kiwafikie wanawake.
Okay, tumemsikia Mheshimiwa Waziri amesema watakusapoti ili uendelee kuwafikia watu wengi zaidi, lakini especially mikoani.
Yes. Ndio.
Utapofanikiwa kuanza safari zako za mikoani, unategemea kuanza na mkoa gani hasa?
Mimi naomba tu niseme, ukiniambia sasa hivi nianze mkoa gani nitakuwa nadanganya kwa sababu changamoto ziko mikoa yote. Lakini Mwenyezi Mungu ndio mpangaji, mnajua eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakavyonipangia uanze mkoa huu, basi ndicho nitakachokifuata kwa sababu changamoto ziko mikoa yote.
Okay. Neno moja tu labda kwa mkeo, lakini pia na matatizo ambayo ameshakusimulia na umeshayashuhudia pia wewe kwa kusikia ama kwa kuona pia.
Mimi nadhani safari ndo kwanza imeanza na changamoto za wanawake ni nyingi sana. Kwa hiyo bado naendelea kumsupport na tunaendelea kuweko pamoja kuhakikisha kwamba ile sauti ndogo ya wanawake inawafikia wanawake wengine, na zile changamoto ndogo ndogo ambazo kwa jicho dogo unaweza ukaliona ni ndogo, lakini ndo zinakuja kuwa ni changamoto kubwa baadaye, zinaweza kuwafikia kila wanawake.
Okay.
Kwa hiyo ni kama wanaume wengine ambao wanaosapoti wanawake wengine. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo hivyo tu zaidi.
Tunalaumiwa sana wanaume, unaambiaje wanaume?
Si kitu kizuri sana. Yeah, si kitu kizuri sana, na usichukulie kwamba ili tuwe kwenye mahusiano, ili tuwe kwenye mapenzi, lazima tumalizie kwenye kitanda tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafanya mahusiano na yakaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana.